Kuja kwa Ihefu, kazi mnayo.
Aliyekula nauli ameatimba, amekuja. Yaani amejileta mwenyewe, si hatujamuita mwenyewe, ameatimba na amekuja. Sasa hivi yuko hapo Muda Complex, sio Azam Complex, Azam Complex, Mudathir Complex hapo.
Hata muda kwa nini muda
Sasa mechi 7 8 anafunga, hachagui. Yaani umpe kwenye madimba anakukalisha. Umpe kwenye majaruba anakukalisha. Sasa kwa hiyo hapa leo tupo Mudathir Complex. Mudathir Complex, uwanja wa kwake huu.
mshaubadilisha na Yanga?
Kati leo pale kuna mbungi inaenda kupigwa pale. Muda sure. Aliyekula nauli kashakuja. Kazi anayo.
Ihefu kapambania kwamba anaendeleza ubabe.
Kazi anayo. Si maneno tu ya kuongea hayo. Yeye lazima aongee bwana. Si kwa sababu alifanikiwa raundi iliyopita. Hii raundi ya kwangu mimi. Si nauli alikula kule kwenye majaruba kule. Amekuja hapa. Hapa atoki.
Kwa nini wewe umejiamini sana unasema hapa?
Pelesu pelesu tunaenda kumpiga pelesu pelesu Bundesliga leo. Kitu tunaenda kufanya humu ndani jamani leo.
Unasema peleswa
Kipindi kitu tunaenda kufanya humu ndani leo jamani. Bodi ya ligi leo tutapiga magoli ya mvua humu leo. Yaani humu leo ya wewe bwana.
kama mengi.
Yapo mengi.
Kwa nini
Mpaka ya kuoga. Si atakuja kwa sababu anajifanya anajua Yanga. Sasa Yanga huwezi kuikalili.
na anaimudu
Sio kuimudu Yanga, huwezi kuikalili na Yanga huwezi kuimudu. Yanga anabadilika kila siku. Yaani kila siku Yanga anabadilika. Maana leo tunaniza tai chi ku ku ku. Unajua ile Bundesliga ku ku ku. Kwa hiyo zipo humu ndani leo. Katikati, yani katikati pale kama napaona. Wale muda wote watakuwa na defense. Mpaka dakika 30 nishapaswa goli mbili.
leo hii?
Leo, yani leo alokula nauli jamani ameakanyaga jamani.
Nini siri mpaka unasema mpaka dakika ngapi? Kipindi cha kwanza?
Yani katika mtu namuonea huruma leo yeye. Yaani yeye tunamuonea huruma.
Kwani mbona Ihefu iko vizuri sana sasa hivi?
Yuko vizuri wakutana na timu zingine kwa sasa hivi hayuko vizuri. Napiga pelesu pelesu na kuambia napiga msumari ule ule unatoka nao na Mungu unaendeleza.
Hayuko vizuri wapi bana?
Ule ule na Mungu upo hapa unaendelezwa ule ule.
Ule wakati
Muda leo lazima ingie hapa.
apige aulize vipi?
Lazima, yani leo simu lazima. Vipi uko Dube anasemaje? Anakula eti Dube, yani eti Dube tena jamani.
Mbona sasa Dube? Sasa anamuulizaje Dube jamani?
Vipi uko anasemaje huyo? Wameshampa senti yao, sijui nini nini. Tulia.
Bora subiri kwanza.
Mtoto anataka makombe. Tunapogombana nafasi ya pili mpaka watu wanachana na vijola.
Dube anataka makofi.
Yule anataka makombe. Anataka mpira bla bla. Wewe unamlazimisha sijui aendeshe magari ya spidi wapi na wapi jamani. Wewe Dube kuendesha magari ya ngano eti akakaa kwenye lile na nini lile na kusaga huku kuku kuku ndio aendeshe yeye jamani. Wewe mtu amekuja kucheza mpira hapa. Hajakuja kusindikiza, hajakuja kukamilisha ratiba. Yule amekuja hapa kwa sababu ya makombe. Prince Mpumelelo Dube.
Kwa aende wapi? Mbona kama mnamtaka hivyo na
Prince Mpumelelo Dube. Kuna watu wamefunga na ondoa.
kwa
Kila ukikutana waende CCM Kirumba, waende wapi? Waende na kwenda sijaona lazima wafunge. Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo leo Mudathir simu lazima tena ipige leo. Leo umeamkaje? Umekula?
anakuta nani sasa?
Umekula?
Anamuuliza Dube.
Sijui umekula? Ah, nimekula niko safi salama. Ulimuona? Umeona ile kwanza nipige simu.
Nani sasa atamuuliza
Unaona ile benchi na president tulipopiga ngumi zile za dabu dabu zile la nne lile. Akainuka akapiga makofi. Akainuka akapiga makofi. Sijasema kwamba tumemsajili na sijasema kwamba tunamchukua, ila nilifurahia kwa sababu kaka Jambazi alipoingia kambani tu, Dube akainuka akapiga makofi akasema thank you.
Alikuwepo.
Napenda wachezaji kama hawa. Naiona kuna namba yangu pale.
Kwa na akija namba yako naiona.
Halo. Jezi namba 9 haina mtu.
Dube akija kwa
Wewe unaona jezi namba 9 unaona anavaliwa? Jezi namba 9 Yanga inavaliwa. Sina maana anakuja kuvaa Dube, ila jezi namba 9 Yanga haina mtu. Na Yanga tunapenda wachezaji wazuri ambao kila mechi wanaweza kufunga.
kama Dube.
Ushaelewa? Kwa tunapenda sana wachezaji wazuri na wachezaji wazuri pia wanatamani kuja kuchezea Yanga. Yanga ndio timu ya makombe.
Na Dube akija unampokea.
Utachezea timu gani? Wewe kuna timu inataka ubingwa hajawahi kushika nafasi ya kwanza. Ubingwa unaupataje sasa? Nafasi ya kwanza yenyewe unaisikia kwenye bomba. Si ndugu zetu umeona? Nafasi ya kwanza unaisikia kwenye bomba. Wewe umesha yule anapiga piga kelele tu amejaa. Hajawahi kuposti msimamo hata siku moja.
Leo anasema lakini ubingwa kwao.
Kashawahi kuposti msimamo? Yaani kelele kelele zote ushakusikia amejali ameposti msimamo.
Anasema kazoea hayo mambo.
Kashawahi kuposti msimamo?
Yaani kazoea msimamo
Kuzoea nini? Ahmed Ally toka awe msemaji hajawahi kushika kombe. Kuzoea nini? Toka na usemaji wake hajawahi kushika kombe la ligi kuu.
yao.
Sasa kao ile mbao ile. Kombe la ligi kuu Ahmed Ally hajawahi kushika. Hajawahi kushika kwenye maisha yake ya msemaji. Msimu huu unapataje ubingwa bila kuongoza ligi? Hivi kabisa wewe pointi 10 mimi nifungwe mechi 3 mfululizo. Yeye ndo kila kitu. Yaani kipindi hicho mimi hapa mpaka ananifunga hizo kashapoteza mechi 7 8. Sasa wewe umeona? Wewe umeona Tumbangula kashamrudisha Benchika kwao?
Anasema ile
We kaondokea wapi? Kaondokea wapi?
habari
Baada ya kufanya nini? Baada ya kufanya nini? Yule Mbangula, yule ndo anaitwa Koplo Mbangula.
ile si ilikuwepo. Kwa ndo kamtoa
Bubu viwili akamwambia kasome tena uje Tanzania hii.
kwamba bado hatoki au
Bado ana level ya hivyo. Umeona kasharudishwa. Kwa ndugu zangu sasa hivi wapo kama yatima. Yaani wanahangaika tu hawaeleweki. Mara waende Kumba, mara ndio Jamhuri, mara wao sijui uhuru sio unajua. Mara nataka tulindane Chamazi nini? Mbona mnahangaika? Ila sisi tunaichona kuhangaika. Si burudani.
wewe uwanja si wadhamini wanaonyesha.
Alafu
Wadhamini wamefanyaje?
miundombinu
Walichagua kina nani ule uwanja? Walichaguliwa wao? Sio, walichagua wenyewe. Sisi tuna enjoy kusema kweli. Tuna enjoy sana na kuhangaika ndugu zangu. Na tutaendelea kuombea Mwenyezi Mungu aendelee kuhangaika hivi hivi. Yaani waendelee kuhangaika hivi mpaka atakuja kukaa sawa, ubingwa kuja kutangazia wao. Yaani ubingwa msimu huu mimi hapa ananitangazia Azam na Simba.
kwao
Mimi ubingwa wangu mimi tarehe 17 na mtangaza Azam, nampiga Pele Azam tarehe 17. Shika hiyo. Alafu mwezi wa 4 siku ya 5 huko kwenye tarehe hizo za majogoo majogoo tunakutana na yule
Dar es Salaam ndo zile
sisi za mapema mapema zile za Vasco Kabobo sikia yake hiyo zile pale lile ananitangazia yeye ubingwa, nampiga Pele Pele tayari mimi nakuwa bingwa tayari.
jua linazama
Pointi 17 atazitoa wapi? Kuna timu sasa hivi ya kuchukua pointi 3. Simba, yani kila timu sasa hivi inatamani kutana na Simba achukue pointi 3.
kisha na mchezo mazingira
Sare kesho. Yaani wale jamani, mimi naomba Singida kesho msiwafunge ndugu zangu. Wataparaganyika wale watu kuna ugali wa watu pale taarifu. Kwa Singida kwa heshima na taazima naomba tupige tu sare. Natosha.
bali sare wagawane alama 10.
Sare tu. Kama huko tukanatosha. Alafu mimi hapa leo kama kawaida leo pesa napiga makofi matatu.
Leo hali umejiamini sana kupitiliza na Yanga wengi ambao leo tumekuwa tunaona wanaonekana kujiamini sana. Nini ambacho mnakiona pale kwa Iyevu? Pengine kimepungua na nini kwani kinaongezeka kiasi kwamba
Mimi nachokiona kwanza kwenye kikosi changu, yaani kwenye timu yangu mimi ndio kuna hali ya kupambana, kuna morali ya kwamba kila mchezaji anatamani kushinda, kila mchezaji anatamani kucheza vizuri, kila mchezaji anaitamani nafasi. Unaelewa? Na ukiangalia mechi mfululizo sasa hivi muda anafunga, muda anapiga simu, kuna wanaopokea, kuna wasiopokea, watajua wenyewe na maisha yao. Kwa hiyo ile consistency ile inatufanya sisi tuendelee kuwa na hamasa watu mashabiki. Sisi ndio unajua 12, kwa hiyo sisi tunakuwa na hamasa mjini sasa.
kila jambo
Kwa hiyo sisi tuna enjoy sana, tunafurahia. Ndio maana unakuta sisi tunaendelea kusupport timu yetu, tunaendelea kusupport uongozi. Umeona? Kwa hiyo tukiendelea kusupport wachezaji na viongozi, na maana wao lao linakuwa hilo moja, kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata furaha. Na tunawaombea leo waendelee kupatia furaha ile ile. Kwa hiyo sisi tunaingia na confidence ya timu kutokana na matokeo tunayoyapata. Kwa hiyo yeye leo hana chake, kashakula nauli, azime ngoma, asikilize midundo. Leo hapa hatoki.
azime ngoma
Asikilize midundo. Leo hapa hatoki. Kivyo vyote.
sawa, tuweke nukta hapo, tukutane baada ya.
Tuweke nukta hapo, tuweke na koma kwa sababu tutaendelea tena.